Habari za asubuhi. Chukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa siku ya leo, lakini kwa kipekee kabisa nitambue uwepo wa viongozi kutoka benki namba 1 Tanzania NMB, kakaangu Philbert, lakini pia viongozi katika meza kuu kutoka NMB, nitambue uwepo wenu, lakini pia nitambue acting CEO wetu Patrick Simon akimshikia Andre Mtine kwa wakati huu, lakini pia ni mkurugenzi wa sheria kutoka Club ya Young Africans, lakini pia madirekta mbalimbali ambao wako hapa kutoka klabu yetu akiwemo Haji Mfikirwa, Sabri katika idara ya fedha. Ndugu wanahabari, leo ni siku ya kihistoria ya klabu yetu ya Young Africans kwa kusign kwa mara ya kwanza mkataba na benki namba 1 Tanzania, benki ya wananchi NMB, na mkataba huu tunauweka wazi leo hii baada ya kuwa na majadiliano ya muda mrefu kwa ajili ya mafanikio ya klabu yetu, lakini pia mafanikio ya benki ya NMB. Kwa kipekee kabisa ningependa kuwapa historia fupi kidogo ya klabu ya Young Africans kuhusiana na mabadiliko ya kimfumo kupitia Dr. Mshindo Msolla, mwenyekiti wetu. Iliidhinishwa kama sehemu ya ajenda ya klabu yetu ya kufanya mabadiliko ya mfumo, na mabadiliko hayo yalikwenda kutuhusisha na kampuni ya La Liga na baadaye kupata taaluma kutoka kwao na kubadilisha mfumo wa klabu yetu ambao uliidhinishwa na wanachama wa klabu ya Young Africans. Katika eneo ambalo Young Africans ilienda kujibadilisha yalikuwa ni maeneo matatu. La kwanza ni sehemu ya umiliki wa klabu, eneo la pili lilikuwa ni mfumo wa uongozi na uendeshaji wa klabu, lakini eneo la tatu lilikuwa ni fan engagement, mahusiano kati ya wanachama na klabu yao. Kupitia eneo hilo, klabu ya Young Africans ilifungua milango ya usajili wa wanachama kuwa sehemu ya kuongeza thamani kwenye klabu yao. Tukaja na mfumo wa usajili wa wanachama na mashabiki nchi nzima, ambao ni kiri ya kwamba mfumo huo ulikuwa ndio mfumo wenye mafanikio kuliko mifumo yoyote katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati na Kusini, kwa kuweza kusajili wanachama wengi ambao walikuwa hai na wakaweza kulipa ada zao. Mfumo huu ulikuwa unawatambua mashabiki wa klabu ya Young Africans ambao walikuwa wanalipa ada ya shilingi 1000 kwa miezi 12, kwa maana ya shilingi 12,000 kwa mwaka, na kulipa shilingi 5,000 ya kadi. Kwa hiyo gharama yao ilikuwa ni shilingi 17,000 ya kuwa mshabiki. Lakini pia mfumo huu ulikuwa unamtambua mwanachama wa klabu ya Young Africans ambaye yeye alikuwa analipa 2,000 kwa miezi 12, jumla ya shilingi 24,000 pamoja na shilingi 5,000 ya kadi, ambayo kadi hiyo itamtambua kama mwanachama, na jumla alikuwa analipa shilingi 29,000. Tukaingia makubaliano wakati wa kufanya usajili huo kupitia mahusiano ya Young Africans na kampuni ya Ncard ambayo ilikuwa inatoa pia kadi zinazowaruhusu wanachama wetu kuingia viwanjani. Nikiri ya kwamba msimu uliopita tulifanya usajili mzuri wa wanachama na kufikisha idadi ya wanachama karibu 40,000 na kitu ambao walikuwa tayari wamelipia ada zao za wanachama na wakapata kadi. Eneo la kwanza lilikuwa ni kupata sehemu sahihi ya kujisajili. Tulikuwa tunatumia matawi yetu ya Young Africans kusajili wanachama, na wote mnafahamu ugumu wa kupata matawi na kuwapata watu ambao watakuwa tayari muda wote tawini kumsubiri mwanachama wa Yanga kuja kujisajili. Kwa eneo la kwanza ilikuwa ni ugumu wa kusajili watu wetu kutokana na kutokuwa na miundombinu sahihi kwenye matawi yetu ya kusajili watu. Lakini eneo la pili ilikuwa ni ucheleweshwaji wa kadi baada ya mtu kuwa amejisajili na amelipa ada yake. Ndugu wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans, leo ni kiri ya kwamba challenge hizo mbili tumeweza kuzipatia solution. Na solution yenyewe ni kujihusisha na benki ya NMB katika kusajili wanachama wetu nchi nzima. Wote mtakuwa ni mashahidi tosha, kama kuna benki Tanzania hii ambayo imetapakaa nchi nzima, basi NMB itakuwa ni benki ya kwanza. Na kupitia matawi yao nchi nzima, lakini kupitia mawakala tunakwenda kuhudumia challenge ya kwanza tuliokuwa nayo ya kusajili watu wetu katika maeneo waliokuwa.
Leo mahali popote katika nchi hii hauwezi kukosa tawi la NMB. Kwa hiyo niombe wanachama na mashabiki wa klabu ya Young Africans, tatizo la kusajili sasa limefika kikomo, kwa sababu tumempata partner ambaye anaweza kuwepo mahali popote ambapo Watanzania wapo. Lakini shida ya pili, challenge ya pili ambayo Young Africans ilikuwa inaiface ni ucheleweshwaji wa kadi. Sasa leo nikiri hapa, kakaangu Philbert ambaye ndo mtaalamu wa kadi, mkuu wa kadi kupitia benki ya NMB, yeye ndio anabeba dhamana ya kuwapa wanachama wa Young Africans kadi zao kwa wakati. Naamini wote sisi ni watumiaji wa benki, sijawahi kuona mtumiaji wa benki akilalamikia ucheleweshwaji wa kadi. Kwa hiyo na Yanga, nichukue fursa hii kuambia sasa tatizo la kadi kuchelewa au kutokuzipata kwa wakati limefika kikomo kwa mahusiano yetu kati ya Young Africans na NMB. Namba moja, kuhudumia usajili wa wanachama wao nchi nzima, lakini la pili, kuwahudumia pia wanachama wao katika eneo la kupata kadi kwa wakati. Lakini la tatu, kakaangu Philbert atakuja kutueleza hapa jinsi gani wanachama wa Young Africans watanufaika na mahusiano haya watakapoweza kufungua account kupitia NMB na mwisho wa siku kuanza kuenjoy zile services ambazo NMB inazitoa. Lakini niende mbali, katika usajili huu wa wanachama na mashabiki wa klabu ya Young Africans, yako maeneo gani yatakwenda kuguswa au kutakuwa kuna huduma gani ambazo zinapatikana kwenye benki? La kwanza, wanachama wote wa Young Africans ambao wameshajisajili wenye kadi za N-card ambazo ziko mbele yenu, na nafikiri wanachama wote wa Young Africans wana kadi kama hii. Kadi hii ni ya mwanachama ambaye tayari ameshasajiliwa kwenye mfumo, na huyu mwanachama taarifa zake zipo katika idara yetu ya wanachama. Huduma ya kwanza itakayoenda kupatikana NMB ni ya kuhuisha wanachama huu. Kwa hiyo mwana Yanga atakuwa na nafasi ya kwenda NMB akiwa na kadi yake hii, akawaambia NMB, nataka kulipa ada yangu ya wanachama ya shilingi 24,000. Database yetu ambayo Young Africans tunayo tutashare na NMB, ambayo hiyo kazi imeshafanyika, na NMB watakuwa na taarifa za huyu mwanachama ambaye tayari ameshajisajili. Kwa hiyo ukifika pale unatoa shilingi 24,000 yako, unahuisha wanachama. Na katika mfumo wetu mwaka huu tunaanza usajili wetu wa wanachama wapya tarehe 1 mwezi wa 7 ili kuendana na mfumo wa dunia nzima wa usajili wa wanachama kupitia misimu, sio Januari sasa mpaka Disemba. Mfumo wetu sasa ni season, football season ambao wote tunafahamu inaanza mwezi wa 7 tarehe 1 na kuisha tarehe 30 mwezi wa 6. Kwa hiyo wanachama wa Young Africans kuanzia sasa tunaanza kusajili wanachama wetu, kuhuisha wanachama kwa wale ambao walikuwa wanachama kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7. Kwa hiyo huduma ya kwanza itakuwa ni mwana Yanga ambaye anataka kuhuisha wanachama wake. Ingia kwenye benki ya NMB, onyesha taarifa zako, watapokea malipo yako na utakuwa umehuisha wanachama kupitia hii kadi yako ya N-card. Huduma ya pili itakayoenda kupatikana ni mtu ambaye ni sio mwanachama wa Young Africans lakini ni mteja wa NMB. Kwa hiyo nakuomba mteja wa NMB ambaye sio mwanachama wa Young Africans, nenda kwenye tawi lako au tawi la NMB lilokuwa jirani na wewe, waambie unataka kujisajili kuwa mwanachama wa Young Africans. Kutakuwa kuna fomu katika matawi yote nchi nzima, utajaza ile fomu na utaiunganisha fomu ile ya wanachama wa Yanga na akaunti yako, na kuanzia hapo sasa utapata kadi yako mpya ya NMB ambayo itakuwa co-branded kama mnavyoziona hapa mbele yetu. Kadi hiyo ya mwanachama itakuwa co-branded between Young Africans na NMB na itaunganishwa na akaunti yako ya NMB, na makato ya ada za wanachama ya shilingi 24,000 yatafanyika na shilingi 5,000 kwa ajili ya kupata kadi sasa ambayo ni co-branded ya debit kama hiyo mnaiona mbele yenu. Prepaid card hii itakupa fursa ya kufanya miamala ya kibenki kama ilivyo kawaida, malipo online, lakini pia itakutambulisha kama mwanachama Young Africans. Na kadi hiyo ya prepaid pia gharama yake ni shilingi 5,000. Kwa hiyo mwana Yanga, una sababu gani ya kutokuwa mwanachama wa Young Africans? Ni maeneo ambayo utakwenda utapata huduma chini ya kiyoyozi, huduma katika wakati mzuri, huduma ambayo inaweza pia ikawa Ni huduma ya ziada kwako kwa maana ya miamala ya kibenki pamoja na huduma mbalimbali za kibenki. Kwa mwana Yanga, chukua fursa hii, nenda kwenye tawi la NMB, kajisajili sasa kuwa mwanachama wa Young Africans au kuwa mshabiki wa Young Africans, lakini wakati huo ukaweza kufungua account ukihitaji, na kama hautakuwa tayari kufungua account wakati huo, tumekupa window ya kufungua prepaid card ambayo itakupa fursa pia ya kutambulika kuwa mwanachama, lakini wakati huo pia kutambulika kufanya miamala yako ya kibenki. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana NMB kwa utayari wao wa kufanya kazi na Young Africans, na niwahakikishia kwamba kupitia platform ya Young Africans NMB itaongeza wateja kwa kiwango kikubwa sana. Naamini katika hali ya kawaida benki ya wananchi ikihusiana na timu ya wananchi, basi nguvu hii kwa pamoja itatufikisha mbali. Kama nilivyosema, leo specific tumekuja kwenye zone hii moja ya usajili wa wanachama na mashabiki, lakini pia tunatoa fursa ya usajili wa watoto kupitia akaunti za watoto. Lakini pia kama mnavyoiona kuna kadi ambayo ni Prestige card yenye muonekano wa rangi nyeusi katika rangi zetu za club. Prestige card hii ni ya watu ambao wana kipato cha juu au watu watakaotaka kuwa na kadi ambayo itakuwa na muonekano mkubwa zaidi, ambazo hiyo inaendana na huduma za NMB katika maeneo yao husika. Itakuwa kuna added value kubwa katika matumizi ya kadi hizo. Eneo la pili ambalo leo ningependa kulitambulisha pia katika mahusiano yetu ambayo tutakwenda kuyasaini na NMB, ukiachilia mbali hili la usajili wa wanachama na mashabiki, lakini tunaenda kufungua milango ya mashirikiano kati ya Young Africans na NMB katika maeneo ya infrastructure. Young Africans inataraji kujenga uwanja wake na maeneo mengi ya infrastructure, miundombinu. Moja katika eneo ambalo tunakwenda kulisign leo la MOU litakwenda pia kufungua milango ambayo itaturuhusu Young Africans kuja kujenga facilities zetu na tukashirikiana na NMB. Hilo ni eneo la pili la miundombinu. Eneo la tatu ambalo tumekubaliana ni mahusiano ya kibiashara kati ya NMB na Young Africans. Products ambazo NMB inataka kuzitangaza zitaweza kutangazwa pia na klabu ya Young Africans. Lakini eneo la nne ni mahusiano ya kimfumo kati ya klabu ya Young Africans na benki ya NMB, ikiwemo application ambayo Young Africans inayo kuishirikisha na application ambayo iko NMB, na mifumo hii ikiungana kwa pamoja, wateja wa NMB watapata huduma ya habari kupitia app ya Yanga, lakini pia wanachama wa Young Africans watapata habari za kibenki na huduma za kibenki kupitia platform hiyo kwenye app ya NMB. Kwa hiyo hayo ni mahusiano manne. La kwanza ni mashirikiano ya usajili wa wanachama na mashabiki nchi nzima. La pili mifumo ya teknolojia. La tatu ni eneo la mashirikiano ya kibiashara, na la nne ni eneo la infrastructure. Chukua fursa hii kuwashukuru sana NMB na kuwapongeza katika maendeleo haya, na niwapongeze sana pia Young Africans kwa kufika nafasi kwenye level hii ya kuaminiwa na taasisi kubwa kama hii ya NMB ambayo ni moja katika taasisi kubwa za kifedha nchini. Lakini mwisho nichukue fursa hii kuwaomba sasa wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans, wakati sasa umefika wa kila mtu kujisajili kuwa mwanachama. Sisi kama viongozi wenu mliotupa dhamana ya kuendesha klabu hii, tunataka tuone mabadiliko makubwa ya mahusiano kati ya wanachama, mashabiki na klabu yao. Na sehemu pekee ambayo tunaweza kushirikiana ni wanachama kujisajili na kuwa wanachama hai na kulipa ada zao, ada zitakazoweza kuifanya klabu hii iendelee kupaa katika rank za Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo mwana Yanga, nenda katika tawi lolote la NMB uende ukajisajili na kuwa mwanachama hai wa klabu hii. Asante sana.